Injili inatueleza nini kilitokea siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipokwenda Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ni nini? Ni jina la mji tu, kama kusema Swaswa hivyo. Alipokuwa pale, anaamua kuwauliza wanafunzi wake swali. Anasema, mimi Yesu ni nani? Kwa nini aulize swali hilo? Anauliza swali hilo kwa sababu katika kamji kale kulikuwa na makundi zaidi ya 14, na kila kundi lilikuwa na kiongozi wake, na kila kiongozi alikuwa na falsafa yake. Sasa fikiria makundi yote hayo yanafundishwa mambo mbalimbali, na Yesu ni miongoni mwa wale, kwa maana ana kundi lake vile vile, ana mitume wake. Sasa katika wingi huo, utitiri huo wa makundi, Yesu anataka kujua kama wanafunzi wake wameelewa falsafa yake na yeye ni nani. Jibu la kwanza, wanafunzi wanajiuliza kichwani mwao, hivi wanasiasa, wataalamu, wasomi, Mafarisayo huwa wanasema huyu jamani nani? Kwa hiyo jibu la kwanza wanalolitoa ndio hilo walilosikia kwa hawa wataalamu. Najua wao walikuwa wanajidharau tu, wanajiona ni watu wa chini, wavua samaki, hivyo hawajaenda shule kivile. Kwa hiyo wanatoa jibu ambalo wanafikiri wataalamu kwa wanalisema kwamba wewe ni mmoja wa manabii kama Elia hivi, akina Yeremia hivyo. Lakini Yesu haridhiki, anawaambia nataka kusikia ninyi mnasema mimi ni nani? Basi Petro, kwa sababu alikuwa ndiye kiongozi na wenzake walimtazama hivyo, anatoa jibu, anasema wewe ni mwana wa Mungu mzima. Na hilo jibu linamfurahisha Yesu kwa sababu amejibu vizuri. Na hapo hapo anamwambia, lakini hilo jibu halikutoka kichwani mwako wewe, hata sio elimu uliyoipata kutoka duniani hapa, hamna. Na ni kweli ukitazama maisha ya Petro, yeye amekuwa kwa baba yake, akajifunza kuvua samaki, akajifunza kutunza pesa hivyo. Baba yake hakumfundisha mambo ya imani kivile. Kwa hiyo hakupata kufundishwa chochote, lakini ameweza kujibu vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu, Roho wa Mungu alimfunulia. Ndugu zangu, kwa nini lile jibu la kwanza walilolitoa mitume ambalo ni jibu la watu wengine tena wataalamu halikumfurahisha Yesu kivile? Ni kwa sababu lile jibu lilikuwa linatazama zaidi mambo mengine yasiyo ya kiroho kivile. Kwa mfano, wengine walimtazama kama nabii mkubwa, kwa maana ya kwamba yeye anafanania kuwa kiongozi, na sio kiongozi wa kiroho kivile, bali kiongozi wa mambo ya kisiasa, si siasa. Na ndio maana wengine waliomfuata Yesu kama kina Simoni wale Zelote wale walijua huyu Yesu ni kama mwanasiasa tu, iko siku atatuambia tuchukue mapanga tupindue serikali. Ndivyo walikuwa wanafikiri. Kuna wengine ambao walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu za kiuchumi kabisa, ndio akina Yuda hawa ambao walifikiri siku moja huyu atakuwa rais na tutapata huo waziri, si wa pesa wa nini. Akina Yuda hao, Yesu alijua wako kwenye kundi na kadhalika na kadhalika. Na wengine vyeo, nakumbuka wale watoto wawili wale watoto wawili wale waliomba kukaa kulima na kushoto wako, na Yesu anajua. Sasa Hataki watu wafikiri kwamba amekuja kwa hilo. Ndio maana anataka kujua wanafunzi wake sahihi wanamfikiria yeye ni nani. Ndugu zangu, kuna watu ambao bado wao wanamfuata Yesu kwa sababu zao za ajabu ajabu sana, za ajabu ajabu. Mimi namkumbuka baba mmoja ambaye alipenda sana kugombea cheo mnapochagua chagua, amemaliza kuchagua juzi. Alipenda sana kupata sifa cheo fulani katika kanisa ili kimsaidie kufahamika, ili baadaye agombee udiwani. Maana ameingia kwa mlango huo wa dini, lakini mbele kule alikuwa analenga siasa. Wapo. Na mfahamu mwingine tena atoke parokia mbali sana kutoka hapo, lakini sio dekania hii, bahati nzuri. Yeye alikuwa kiongozi, mwenyekiti wa parokia, lakini alipomaliza uwenyekiti wake hajawahi kuruka kanisani tena mpaka leo napoongea. Kwa nini? Kwa sababu akiwa mwenyekiti aliweza kufanya mambo yake anayejua mwenyewe yaliyomfaidi yeye, lakini baada ya kuondoka mwenyekiti kanisani hajaruka. Sasa ndio maana Yesu anakuwa mkali, anataka kweli watu waelewe yeye ni nani. Na swali hilo basi, ndugu zangu, anauliza ninyi kwa nini mnamfuata Yesu? Anakuuliza Yesu anakuuliza kwa nini wewe uko Mkristo mpaka leo hii? Kwa nini unamfuata? Unamfuata kwa sababu nyingine yote ile? Eti nyinyi wanakwaya mnamfuata Yesu ili mwiimbe tuwaone mlivyo wazuri? Siamini, naamini kabisa mmekuja kwa kuwa mnampenda Yesu, kwa kuwa mnajua kusali, kuimba ni kusali mara mbili, na naomba niwapongeze, mnaimba vizuri kweli. Hongereni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wote leo tunaambiwa tujichunguze. Kwa nini tunamfuata Yesu? Naomba tumfuate kwa sababu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ni mkombozi wa maisha yetu, na tusifuate kwa sababu nyingine yoyote. Na nyinyi mnaobariki ndoa, barikini ndoa kwa sababu mnampenda Yesu na sio kingine. Tumeelewana? Wote tuishi imani yetu. Tuendelee. Yesu anamwambia Petro kwamba wewe Petro, nakupa ufunguo. Nakupa nini? Ufunguo. Ina maana mbili. Kwanza, ufunguo ni alama ya madaraka. Kwa maneno mengine, anamfanya kiongozi wa kanisa, na sio Petro kama Petro, bali ile ofisi ya Petro ambayo ndio mababa watakatifu mpaka leo. Anampa funguo, anampa madaraka. Na kwa nafasi ya leo naomba nifafanue kidogo kwa nini tuwe na Petro, kwa nini tuwe na kiongozi. Na hilo kwa sababu mnaishi katika makundi wenye falsafa mbalimbali kama wale wa kule Kaisaria Filipi, ambao wanajiuliza, nyinyi Wakatoliki, nyinyi mkoje? Sababu gani mwe na kiongozi mmoja kule juu? Kwanza hiyo imetusaidia sana kwamba tangu Yesu mpaka leo kanisa limeweza kuwa moja kwa sababu ya Petro. Muhimu sana hilo. Na namna yetu ya kutenda na kufikiri inakuwa ni moja, na ndio kundi kubwa kupita yote duniani ambayo ina kiongozi mmoja. Na ndio maana mambo yetu yanakuwaga yanaeleweka. Unajua kabisa kanisa Katoliki kila kitu kinaeleweka. Kwa nini? Kiongozi yule mmoja anahakikisha umoja moja. La pili, anahakikisha kwamba mafundisho yanakuwa ni yale yale kwa kanisa lote, na kwamba hakuna anayechomeka fundisho lake la hovyo katikati. Unajua kanisa Katoliki mpaka uweze kubadili fundisho fulani au kuongeza kitu fulani, lazima maaskofu wakae na wataalamu waliliongea hilo, na kama juzi juzi mlipewa yale maswali yale ya sinodi, na ninyi mshiriki mseme labda jambo hili mnaonaje kanisa tukifanya tofauti. Sasa wengi wakishasema hivi linafaa, ndio linakubalika na lisipingane na mafundisho ya Mungu. Na ndio maana mambo yetu yanaeleweka. Ndio maana yake.
Sasa kwa nafasi hii naomba niongee na ninyi ambao mnapendaga kukimbia kimbia, mara mwende kule mara mwende kule. Mnapendaga wakina Tito. Mnamkumbuka yule Tito wa Dodoma? Yule jamaa ambaye alianzisha dini yake, wengine mlienda huko. Anakuwa na wakina mama wale mbele huko hatarini. Wakati ibada inafika mahali wanasimamisha ibada, wanakunywa bia kwanza. Nakumbuka eh? Wanasema ndivyo Mungu anavyopenda. Sasa kwa kanisa Katoliki ni gani? Mambo ya namna hiyo. Au huyu kuna mhubiri mmoja anaitwa Musa, ameshamsikia? Yuko mtu mmoja hivi, yeye anahubiria watu wake, anawaambia ukitaka kuja nikuombee, nenda kwanza sokoni ukakusanya udongo wa watu wengi pale ulete, sijui uende nini. Yaani ni upagani ule, yani hata mganga wa kienyeji hafiki huko. Hafiki. Lakini sisi hilo haliwezekani. Kuna wahubiri wengine wanafanya mambo ya aibu sana. Makina mambo mnajua? Ah, nyinyi hamwezi kujua, hamjaenda huko. Anawaambia kina mama wampe zile nguo ndogo ndogo zile, tunajua sisi wenyewe. Anazibarikia mwenyewe anavyojua na mafuta anapaka maeneo maeneo. Lakini watu bado wanakimbilia huko. Jamani. Mkoje? Nyinyi na mama mkoje? Huwezi kuona huyu amechemsha haimtoshi. Na hiyo wanaume msiwaruhusu na mama zenu waende huko, wanafanyia mambo ya ovyo sana. Nawaambia sasa siri. Petro akapewa ufunguo afundishe yaliyo sahihi. Bakini kwenye mafundisho sahihi. Mnanisikia? Akina mama mnanisikia? Petro kapewa ufunguo afunge ya duniani, akifunga na mbinguni anafungua. Maana yake nini? Maana yake asaidie uongozi wa kanisa, au wasaidie watu waelewe yale mambo ya msingi na waishi inavyotakiwa. Na wakiona huwe kidogo, ni swala la kuwaweka katika msingi unaoendelea. Tunaendelea. Kuna mtaalamu mmoja wa falsafa, kwa kweli yeye ni nguli, ni mmoja wa viongozi wa mwanzo mwanzo sana katika kufundisha falsafa na kuja na mawazo mazuri ya kifalsafa. Alikuwa anaitwa Socrates. Mababa wote wamemsoma hapa Socrates. Socrates. Huyu baba siku moja alikuja darasani akawapa vijana wake mtihani. Alichukua karatasi akagawa kwa kila mwanafunzi, halafu akawaambia, haya, tunaanza mtihani sasa, andika jina lako. Akaandika. Sasa kwenye ile karatasi, katikati ya karatasi kulikuwa na kadoa keusi kadogo tu, kadogo sana. Halafu akawaambia, sasa nataka mjibu. Akawapa karatasi nyingine, mjibu, elezeni mnachoona, elezeni unachoona. Wewe ungeeleza nini dada mwanangu? Kila mmoja alieleza vizuri sana, tena maneno mengi sana. Mzee, karatasi inaonekana ina kadoa keusi, hako kadoa kako katikati, lakini katikati sana, na aliyekaweka angefanya kawe kakubwa kakubwa kingeonekana zaidi, na kikashuka wote, kadoa keusi, kadoa keusi, kadoa keusi, kadoa keusi, wote wamejibu hivyo. Akakusanya karatasi akawasomea, akamwambia, jamani, karatasi mbona ni kubwa sana na kadoti ni kadogo sana, mbona mjaeleza sehemu yote nyeupe huku mnakazana kidoti cheusi? Wanandoa, mnaobariki harusi zenu leo, tumsifu Yesu Kristo. Huyo mwanamke wako huyo, huyo mwanaume, huyo mwanamke wako na wa mke wako huyo, Ana vikasoro vyake lakini vichache kweli, kama doti, kama ile doti nyeusi, vichache kweli, lakini ana mengi mazuri kama ile karatasi yote nyeupe.
Sasa jitahidi kuona ile mazuri yake mengi na sio kukazana na kile kidoti kidogo cheusi. Tumeelewana? Mke wako huyu ana mengi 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 mazuri. Ona hayo. Usikazanie kutafuta, oh, mwanamke huyu leo kaongea sana. Oh, mwanamke. Ona vipaji alivyompa Mungu, uzuri wake, kazi zake, uwepo wake, shughuli zake, hivyo na anavyokujali na kupenda. Ona hayo. Ukiona hayo yote yatafunika kile kidoti kidogo, hakitaonekana. Lakini na ninyi akina mama hivyo hivyo, mume wako ana mengi mazuri, mengi tu, sio uone kidoti kidogo tu hapo. Siku moja kajisahau kidogo kwa marafiki zake kule, kaja akazidisha glasi moja, amekuja, unaanza kusema ni mwanamume gani wewe? Mwanamume suruali tu, mwanamume mlevi, mwanamume wewe mama. Na hiyo anasema wakina mama wote mlio hapa, mliolewa na akina baba wote, naomba sana, ona mengi mazuri ya mwenzako wa ndoa. Usibaki kung'ang'ania vitu vidogo vidogo. Na vile vidogo vidogo mpende kuvisahihisha pamoja. Ndio. Mpende kukaa kila mwezi, labda sijui mtajipangia wenyewe. Mkae na mke wako. Mama watoto, mume wangu, hebu tazame familia yetu tunaendaje? Kuna watu hapa tangu waoane mpaka leo hawajawahi kukaa wakazungumza. Kwa hiyo mambo ya familia. Ajabu sana. Nakumbuka siku moja tulifanya wapenda nao pale kanisa kuu, eh? Tukasema jamani, watu mje na wake zenu na waume zenu. Wakaja wengi kiasi. Haya, tukazungumza zungumza pale maneno maneno kidogo. Baadaye tukafanya party, tukaweka muziki, wakacheza. Mama mmoja alilia, akasema tangu mume ananioa hatujawahi kucheza hadharani. Hamna. Hamna, akasema hamna. Nyinyi wanaume mnasikia? Kuna vitu vidogo kweli mke wako anasubiri kwako haoni, anakushangaa na unamshangaa tena hivyo. Kwa naomba ni sana familia mwe angalau mara moja kwa mwezi, jamani, mkae tu mzungumze ya kwenu. Mume wako ajue, mume wako na mke wako ajue kwamba mko vizuri. Basi wapendwa, nimalizie kwa kusema kwamba sisi wote tunatumwa kama Petro alivyotumwa. Petro alipewa vipaji vingi sana, na Mwenyezi Mungu akamwambia nenda kafanye kazi yangu, kafanye utume, na aliufanya kweli. Na mmesikia mpaka lile somo kwamba alikwenda akafundisha, wakamkamata, wakamfunga, malaika wakamuondoa usiku. Ndivyo Mungu anavyotutetea tunapofanya kazi yake. Naomba wote mkafanye kazi yake. Na kwa namna pekee nipende kupongeza dekania hii kwa sababu mmefanya chini ya uongozi wa dekano na mababa hawa na viongozi wenu, mmefanya semina katika parokia zote, kitu ambacho hakijawahi kutokea Dodoma hii tangu iumbwe. Hongereni sana. Na mlifanya kwa namna ambayo zile mada zilizotolewa zimefundishwa katika parokia zote, na kwa watu tofauti. Kwa hiyo ilikuwa inaleta uhasama fulani, hamasa sorry. Sasa mmeshafundishwa ninyi, mkasaidia na wengine. Yale uliofundishwa kwanza wasaidie majirani zako, majirani na parokia za jirani vile vile. Lakini zaidi sana yamewekwa kwenye kitabu ambacho tutazindua baadaye, na wameandika wenyewe, wako hapa na baadhi yenu mpo. Kwa hiyo nitashauri na kuhimiza sana kila mtu ahakikishe anapata nakala ya kile kitabu. Urudie yale mafundisho yakakusaidie na wewe kuanza kuyaishi zaidi, na pili kuwafundisha wengine, kwa sababu wewe wa dekania ya Petro, mwenye jina la Petro, kama Petro unatumwa na wewe ukaishi na kufundisha mengine yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda tuyaishi. Tumsifu Yesu Kristo.